Na mtazamaji wa Vimba Media, bwana, timu ya Simba iliondoka leo alfajiri kuelekea nchini Guinea wakipitia Ethiopia, ambako wanaelekea nchini humo kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza wa hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako mechi yao ya kwanza ni dhidi ya Horoya ambao wapo kwenye kundi moja la D, ambako kuna timu zingine kama Vipers pamoja na Raja Casablanca. Timu ya Simba jana walitoa listi ya wachezaji ambao wameondoka nao, huku wakiwaacha nyota wao wanne akiwamo Jonas Mkude, Saido Ntibazonkiza, alikuwepo pia Peter Banda pamoja na Gibson Mwanuke. Sasa kikosi kimefika kule majira ya saa 11 kamili za jioni, na hii imethibitishwa na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally kupitia katika peji yake ya Instagram, akaandika kwamba alhamdulillah tumewasili salama Guinea majira ya saa 11 jioni na tayari timu ishawasili hotelini kwa ajili ya mapumziko. Baada ya mapumziko mafupi tunaanza maandalizi ya kiufundi kuelekea mchezo wetu. Tumefuata alama tatu. Ameandika hivyo Ahmed Ally katika peji yake ya Instagram na kuthibitisha kwamba kikosi hiko cha Simba kimewasili salama nchini Guinea kwa ajili ya kusaka alama tatu ambazo wametumwa na mashabiki na wapenzi wa soka wa klabu ya Simba. Simba itatupa karata yake ya kwanza kwenye hatua makundi wakati itakapokabiliana na Horoya ya kutoka nchini Guinea kwenye uwanja wa General Lansana Conte uliopo mji mkuu wa Conakry. Bwana, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa ndani ya Vimba Media, lakini bila kusahau pia usije kutufuata katika page yetu ya Instagram ambayo inajulikana kama Vimba Media TZ.